Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa, na leo katika kile kitengo chetu cha Tusije Tukasahau ambacho kinaletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani, ni kwamba leo tunazungumzia serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na vile vile pia Wizara ya Ardhi NLC ambayo ni Wizara ya Ardhi ya Kitaifa katika taifa hili la Kenya. Na mnamo Juni 20 mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alizindua shughuli ya usambazaji wa jumla ya hatimiliki za ardhi milioni 6 katika sehemu zote za kaunti 47 katika taifa hili la Kenya. Rais alisema kuwa shughuli hiyo itawawezesha Wakenya wasio na stakabadhi hizo kufaidi kuwa na uwezo wa kustawishaji vipande vyao vya ardhi kwa kukopa pesa kutoka benki au mashirika mengine ya kifedha. Lakini serikali iliwasahau waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 ambao wanajulikana kama IDPs, ambao iliweza kuwagawia vipande vya ardhi katika sehemu za Laikipia, Nyandarua, Nakuru na Uasin Gishu na vile vile pia Trans Nzoia mtawalia. Watu hao wameishi katika ardhi hizo tangu mwaka wa 2009 bila stakabadhi hizo muhimu. Aidha, katibu wa shirika la kitaifa la IDPs Raphael Eyanai analalamikia kuwa ardhi hizo hazijafanyiwa usorovea. Kwa hivyo sasa anaitaka serikali mpya ambayo itaingia katika taifa hili la Kenya iweze kuhakikisha ya kwamba inashirikiana na Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC iwapatie hatimiliki kwa vipande hivyo vya ardhi ili waweze kujistawishisha. Kwa hivyo tumezungumza kwamba tunazungumzia serikali ya kitaifa ya ardhi hapa nchini Kenya NLC, na vile vile pia Rais Uhuru Kenyatta na ile serikali itakayochukua hatamu ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutoa stakabadhi hizi za hati miliki za ardhi takriban milioni 6 kwa kaunti 47 hapa nchini Kenya. Lakini ni kwamba stakabadhi hizi zitaweza kuwafaidi wa Kenya. Aliwasahau wale IDPs ambao ni wale waathiriwa wa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Licha ya kwamba stakabadhi alizoweza kuzipeana zitawafaidi wa Kenya humu nchini, lakini wale hawajaweza kupata stakabadhi hizo. Na sio kupata tu stakabadhi za hati miliki za ardhi walizopewa na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, lakini pia ardhi zao walizogawiwa hazijaweza kufanyiwa usorovea. Kwa hivyo leo tunakumbusha Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba ana jukumu la kuhakikisha kwamba zile hatimiliki ambazo alizipeana zina wafaidi pia wale IDPs waathiriwa wa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Kwa sababu ardhi ambazo hazijafanyiwa usarovea ni ardhi ambazo hawajaweza kuzimiliki. Kwa hivyo hata hii leo mtu aweze kuamka na aweze kuzichukua zile ardhi aseme ni zake, basi hao hawana budi ila kumpisha. Ndio maana mwenyekiti wa IDPs anasema ya kwamba serikali itakayoingia mamlakani ihakikishe ya kwamba hizi ardhi za waathiriwa wa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 zinafanyiwa usorovea na kisha wanapata hatimiliki ili kuweza kujenga makazi yao pale ya kuishi na kujiendeleza katika ardhi hizi walizopewa na serikali ya Jubilee chini ya Uhuru Ruto. Na hiyo ndiyo Tusije Tukasahau siku hii ya leo.